Ninakuletea hili neno la kuweza kukujenga, la kuweza kukupanua na hata kuinua moyo wako, nikikwambia ya kwamba yule Mungu aliyefanya tuone mwanzo wa mwaka huu ana uwezo wa kufanya tuweze kumalizia mwaka huu kwa neema yake na kwa kibali chake. Hata kama mwaka umejaa vita, umejaa magonjwa, hata kama mwaka huu umejaa giza, Jehova Mungu ana uwezo wa kufanya tukaumalizie kwa ushindi mkubwa. Na kwa hivyo ninakuletea hili neno la kuweza kukujenga, la kuweza kukupatia tumaini. Kumbuka vile ambavyo nilivyokuambia ya kwamba Mungu akanena na Musa, akamwambia Musa, watu hawa ukiwaongoza katika nchi ambayo ni ya ahadi, uwaeleze haya maneno. Nchi hiyo ya ahadi ambayo ni Canaan, mimi ninaitazama kwa jicho langu kutoka mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Ni nchi ambayo mimi ninaitunza. Ni nchi ambayo mimi ninaipenda. Kwa hivyo mjue ya kwamba tuko katika wakati ambao Mungu anaweza akajifunua kwetu, anaweza akatupanua, anaweza akatubariki. Mradi tu tusiangalie na tusiweke macho yetu kwa mambo ambayo tunayoyapitia. Daudi alikuwa ni mfalme na akasema haya maneno ya kwamba mimi nimeangalia msaada wangu utatoka wapi? Labda nchi yake ilikuwa imejaa giza, kama vile ambavyo tunajua kumejaa giza katika taifa, vile tunajua kumejaa giza katika dunia mzima. Labda wao pia walikuwa wamegomewa na magonjwa na mambo mazito, lakini Daudi akiwa mfalme, kumbuka huyu ni mfalme, akasema ya kwamba msaada wangu utatoka wapi? Kwa sababu nimeweka macho yangu kule mabondeni, nimeweka macho yangu mpaka kwa ile milima mitakatifu ya Yerusalemu, lakini mimi ninajua msaada wangu hautatoka juu ya milima na hautatoka kule kwa mabonde. Msaada wangu unatoka kwa Jehova Mungu aliyeumba dunia na mbingu. Ningetaka nikwambie ya kwamba siku hii ya leo, yule aliyeumba mbingu na dunia, yule aliyekuumba, neno la Bwana linasema ako na hoja na maisha yako, na ataweza kutufanikisha, ataweza kutulinda, ataweza kutuongoza hata katika taifa letu la Kenya. Mungu anatujali.